Hatima zenu, hatima zenu, hatima zenu. Sio mwache huyu na wewe. Huyu wa nini? Wa nini huyu? Hapa usipe. Malaika wa Bwana yuko anatembea kuhudumia watu. Ai ai ai, nini? Wewe umeshika moto hapo. Umeshika moto najua. Aya, nguruma ondoke hapa, sio mahali pako. Kimbia shimoni. 1, 2, 3. Na ruhusu hicho kiti ulichokalia moto mara saba. Moto mara saba hicho kiti ulichokalia. Reparasuta mande. Moto. Mna mpango lakini hamna kitu. Baba yako anafikiri hali ngumu. Unatamani kumsaidia sana. Nijibu sasa, usilie, fungua macho kwanza. Unatamani kumsaidia? Eh? Unatamani kumsaidia sana baba yako? Eh? Baba yako. Anatamani kumsaidia baba. Sasa tulia sasa. Simama mwanangu, neema ipo. Ndio maana uko hapa, simama. Simama, neema ipo mwanangu. Mungu anakuwazia mema. Anakuwazia mema. Mungu afungue milango kwa ajili yako. Nisikilize sasa. Usiogope, Mungu atakusaidia. Maandiko yanasema Bwana asipolinda mji, walindao walinda wakesha bure. Sikiliza, ni wewe utakaye kusaidia baba na mtoto wako, ni wewe. Mungu amekuambia. Sawa? Umesikia? Japo kuna watu wanashindana. Sawa? Utakusaidia. Mwanzo ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilifungua genge.
Eh?
Mwanzo kabisa nilifungua genge.
Mwanzo kabisa ulifungua genge. Genge, si ndio? Halafu ikawaje?
Hela sizioni.
Eh?
Sina.
Hela haioni. Sio shilingi ngapi?
Hela kwanza, hela baba ndo alinikopesha.
Na?
Hela baba alinipa hela yake.
Eh. Na?
Baba mwenyewe.
Mzazi.
Nilimuomba na akanikopesha pesa nikampa.
Ya mtaji.
Mtaji.
Alikuwa shilingi ngapi?
Alinipa 30.
30,000 ya mtaji.
Sasa aliniahidi mdogo mdogo. Sawa. Mama ndo akaenda wapi? Sokoni.
Mama?
Mama ndo akaenda sokoni kumchukuliaga vitu.
Kwa nini usiende mwenyewe? Okay, alienda mama.
Akamchukuliaga vitu.
Eh?
Ndio.
Alienda mama kuchukua vitu. Ukauza zikaisha.
Zikaisha. Ziliisha, vitu sioni.
Lakini pesa haoni. Unatamani kufanya tena biashara?
Nipo tayari.
Shilingi ngapi mtaji?
Yoyote ile, lakini
Sio yote ile. Mwanzo ilikuwa 30, mbona uliishia njiani? Sasa ulifungua kwa hiyo 30?
30 ilikuwa kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo. Sasa ukianza unaanza kwa shilingi ngapi? Usiniambie yote, yote hata shilingi moja. Anasema yote. Usituambie yoyote. Eh? Shilingi ngapi unaweza ukaanza? Mwanzo ilikuwa 30, si uliona? Ilikuwaje? Haijawa sawa. Sasa shilingi ngapi? Eh? Kama shilingi ngapi? Eh?
Hiyo sina
Wewe niambie kama shilingi ngapi? 40. Jamani, 50,000 anasema kama 40 anaweza kaanza, si ndio? Aletee pesa hapa tupatie hela hapa. Njoo, njoo, fanya haraka, 10,000 ya kwanza hii hapa. I say aende afanye biashara, si ndio jamani? Aletee hela haraka. Kimbia, kimbia, kimbia haraka, fursa hii. Shika mama, mami. Oh, hawataki tena. Halo mama. Halo. Jamani, hebu kimbia hapa nipate 50 sasa hivi hapa. Shika kwanza.
Kimbia hapa mbele. Nani mwingine? Lete, fanya haraka. Unachangamkia fursa. Hizi ni kama fursa. Subiri, hebu zishike hapo, zikusanye hapo. Njoo mwingine hapo 20 hapo. Kimbia haraka sijamaliza. Kimbia upesi. Hiyo 20. Akafanya biashara huyu. Jamani, mbona sioni watu wakikimbia? Kimbia hapa. Na hesabu mara tatu, kama haijatosha basi tena hii. Moja. Yaani manake isipotosha mchungaji atatoa mwenyewe. Mbili.
Leta chanji iliyobaki.
Tatu imeisha hiyo.
Sijaenda kununua.
Hesabu hapo. Isipotimia hapo shilingi ngapi hapo? 33,100. Bado shilingi ngapi ifike 50? Hiyo 38,100. Hebu angalia mpaka mtu ametoa shilingi 100. Ni jinsi gani ambavyo ana mzigo huyo mtu. Na manake hana hela. Wewe unasema una cha kutoa. Inatosha. Hizo zingine mchungaji atajibebea baraka. Pigia Yesu makofi. Mami simama. Mami simama. Sema tena amen. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Hiyo roho inayomfuatilia na iparalyze kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na hao walionyosha mkono kutoa, fungua malango yao in Jesus name. Huyu mtu awe hai na mikono yake ibarikiwe kwa jina la Yesu. Ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mami, fungua macho. Fungua macho. Aya, sema asante Yesu. Sasa simama kama mama sasa. Eh? Vipi tena? Simama kama mama sasa hapa. Tuambie unasemaje? Eh? Eh? Nishikie mic hapa. Lazima afanye biashara huyu. Lazima afanye biashara. Lete mic, lazima afanye biashara. Lazima afanye biashara. Huyu mtu wa wapi? Mtu wa wapi? Eh? Aha. Okay. Watoto sema njoo. Sema tena njoo. Sema tena njoo. Sema tena njoo. Sema tena njoo. Kwa jina la Yesu. Kama Mungu anaweza kuwatoa watu mavumbini na kuwaketisha na wafu na wakuu, anaweza kumtoa mtu mavumbini. Lazima atoke. Unajua, tunayepambana naye hapa ni mtu ambaye hataki amsaidie baba wala mama. Manake wao wana maagano yao, wao wana magomvi yao, watoto wanaingizwa. Naweka huo mpaka mbele ya mtu huyu, nitakapoweka mkono juu yake namtoa mikononi mwao, wala hawatamuona tena, hataonekana tena kabisa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili hawatamuona. Wakipiga darubini zao hawatamuona tena, wakipiga ramli zao hawatamuona tena, wakiruka angani hawatamuona tena. Na pale anapoishi kuanzia leo ni ulinzi wa malaika wa Bwana. Na kuweka mkono juu yake, nafungua kila mapingo, rapo sheke zanu rapodesa parara, in Jesus name. Tayari yuko hai tena, yuko hai. Lala usingizi hapo, mwacheni hapo. Mwisho kuonewa kwake, mwisho mateke hiyo, mateso na kilio leo ndio mwisho. Hiyo ya shingoni imekatika na isiwepo tena, huo mzigo usiwepo tena. Tofanye biashara katika jina la Yesu Kristo. Nimemtangazia uhai na hilo vazi nimeliondoa. Shika mkono baba huyo, nimeondoa hilo vazi lake, leo kataliwa nimeliondoa in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi.
Jina la Yesu. Sasa nasikia Jumatano huyu awali, sawa? Nitaombea mikono yake ili wiki ijayo aanze biashara. Unajua kuna vita zingine usiposhughulika nazo utakaa kwenye hali hiyo hiyo, utabaki tu kulalamika, kumbe kuna vifungo vimekaza kweli kweli. Maanake huyo kufanya biashara ni vita kwake, lakini hana namna, lazima afanye biashara. Sema tena amen. Lazima afanye biashara, na kuanzia mikono yake isiwe tena chini ya mgongo, miguu yake imefunguliwa kabisa, isikae tena shambani wala gerezani, katika jina la Yesu.